Mambo vipi Mtanzania, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Royal Television, sehemu pekee ambapo unapata taarifa za kimichezo kila wakati, lakini bila kusahau masimulizi ya kimichezo kila wiki kupitia Royal Television. Cha kufanya hapa YouTube, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ya Royal Television, lakini pale TikTok hakikisha pia unatufollow katika chaneli yetu ya TikTok kama Royal Television. Moja kwa moja basi twende kwenye taarifa ambayo tuko nayo siku hii ya leo. Wananchi Young Africans watangulia fainali ya Muungano Cup wakimchapa Azam FC kichapo cha bao 2-1, kichapo cha bao 2-1 ambacho Azam FC wamekipokea. Mtanzania mwenzangu, Azam FC imeangukia pua siku hii ya leo kwa kukutana na wananchi Young Africans ambao magoli yamefungwa na Prince Mpumelelo Dube, lakini pia limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini Faisal Salum, lakini yeye akakataa unyonge na kuhakikisha basi anaweka wangalau bao moja, wanasema la kuvutia machozi. Chuma 2-1 wananchi Young Africans watinga hatua ya fainali. Kumbuka hatua ya nusu fainali walimpiga Mwembe Makumbi kichapo cha bao 4, wakakutana sasa nusu fainali na wa Azam FC ambao wao walimpiga KVZ kichapo cha bao 2-0 kwa mguu wa mtu mmoja pamoja na bao la kichwa. Lakini leo sasa Azam FC amekutana na wananchi Young Africans katika mechi kubwa zaidi, mechi ya kibabe. Unajua katika unapozungumzia dabi, Watanzania wanapenda sana kuitizama michezo minne ya ligi kuu ya NBC, ambao mchezo wa kwanza ni wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wananchi Young Africans, lakini mchezo wa wananchi Young Africans dhidi ya Azam FC, lakini mchezo wa Azam FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na mchezo wa yeyote yule kutoka Dar es Salaam akiwa anapigana vikali na timu kutokea kule Singida, Singida Black Stars. Kwa hiyo ni moja kati ya zile mbunge ambazo Watanzania bwana wanazipenda. Yanga yatinga hatua ya fainali ya Muungano Cup ikimsubiri mshindi wa nusu fainali ya pili ya Muungano Cup ambayo inapigwa siku ya kesho, ambao kati yao ni Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Mlandege. Yote anatakiwa kukutana na wananchi Young Africans, lakini Azam FC leo amekubali kichapo cha bao 2-1 mbele ya wananchi Young Africans. Hichi bado tutakiona zaidi katika ligi kuu ya NBC. Kumbuka Muungano Cup imekuja wakati mzuri zaidi ambapo imefululiza michezo ya dabi, hapo mbeleni. Kwa hiyo tutaizungumzia na tutaiona vyema hii michezo wakati inapokuja. Wananchi Young Africans kwa hiyo wamezidi kuwa bora zaidi na zaidi. Wametinga hatua ya fainali sasa kibabe. Kumbuka na yeye ndiyo mtetezi wa Muungano Cup, yeye ndio mwisho kuchukua kombe la Muungano 2025. Kwa sasa wanalisubiria ni nani atakayeruhusu kama ni Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na uwezo wa kulitoa lile kombe kutoka katika maeneo ya Jangwani na kulihamisha sasa liende kule Msimbazi, au ni Mlandege anaweza akaamua kulibakisha nyumbani kwao Zanzibar. Lolote linaweza kutokea, au utakuwa mchezo mwepesi kwa Simba dhidi ya Mlandege. Kumbuka kwamba Mlandege alishawahi kumpasua Simba mwaka jana, kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa Simba, lakini kwa Mlandege pia. Kwa hiyo tunamsubiri yeyote atakayeshinda katika mchezo wa siku ya kesho majira ya 2 na dakika 15 usiku. Usipange kukosa mchezo huo, ni mchezo wa kibabe, mchezo ambao umebeba heshima kubwa kwa Simba na Mlandege pia. Lakini pia kumbuka, yeyote yule anakwenda kukutana na wananchi Young Africans, lazima mbungi ipigwe, lazima mchezo upigwe na jue ni nani anachukua kombe. Lakini baada ya hapo sasa, kumbuka, baada ya hapo mechi inayosubiriwa mbeleni ni mechi ya Mei 3 ambayo nimekwambia katika story iliyopita, katika taarifa iliyopita pale ambayo iko pale katika YouTube channel yetu ya Royal Television, lakini pia iko katika TikTok account yetu ya Royal Television, kwamba ni mechi ambayo ina manufaa makubwa kwa Simba, ni mechi ambayo inaweza kuamua hatima ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League 2026. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina hatima kubwa kwa Simba, lakini bado kwa wananchi Young Africans hiyo ni mechi ambayo wao pia wanahitaji ili kuendelea kuweka heshima katika ligi kuu ya NBC, lakini kuweka heshima kwa mpinzani wao Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba akipoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo ya Mei 3 itakuwa ni hasara kubwa sana, yeye atakuwa ameliongeza gap kutoka kwa alama 5 na kuwa alama 8 itakayomkosti sana sana sana, endapo kama akiamua kukimbia huu mchezo wa Muungano Cup na kuumia katika kombe la NBC na kutia nguvu kule, lolote linaweza kutokea. Hatuna maneno mengi kuhusiana na hilo, lakini tunachozungumza leo ni kwamba Azam FC wamekubali kichapo. Florent Ibenge amekubali kichapo mbele ya mwalimu Pedro Goncalves wa wananchi Young Africans. Ameendelea kuonyesha ubora wake. Subiri sasa tuone kama ataonyesha pia na kwa mwalimu Steve Barker. Lolote linaweza kutokea Mtanzania. Sisi tusubiri siku ya kesho tuweze kuangalia mechi hizi vyema zaidi na zaidi. Jina langu ni Manuel Pasco, unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram. Taarifa za kimichezo haziwezi kuisha.